Nipende kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika katika ukumbi wetu, niwapongeze sana. Lakini lingine nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo ya kipekee kabisa, siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 12 2023. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita tukiwa na lengo kuu moja. Kwanza, lengo la kwanza ni kutaka kutambulisha taasisi mkoa wa Rukwa, watu waweze kujua nini maana ya mtetezi wa mama, kwa sababu wengi wamekuwa wakituuliza maswali mengi, lakini tumejaribu pia kuwajibu. Sasa tukaona ni vizuri pia tuweze kuongea na waandishi wa habari ili waweze kujua nini maana ya mtetezi wa mama. Tumekuwa na maswali mengi, wengi wamekuwa wakiuliza mnamtetea mama kwa sababu gani? Mnamteteaje mtu ambaye ana ulinzi, ana kila kitu? Kwa sasa leo naweza nikasema kama mwenyekiti wa mkoa wa Rukwa wa taasisi ya mtetezi wa mama kwa kushirikiana na viongozi wangu wa mkoa, majawabu na majibu sahihi sasa leo wanaenda kuyapata siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 12 2023. Lakini mbali na yote, tuna surprise ambayo tunataka kuizungumza kwa jamii, lakini pia mbali na jamii watu waweze kujua kuelekea 2024 sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama tumejipangaje ili kuweza kusukuma gurudumu la kumsemea Mheshimiwa Rais. Lakini mbali na kumsemea Mheshimiwa Rais, mipango mikakati yetu sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama tumejiwekeaje? Moja kwa moja niende moja kwa moja kwenye swala zima la kuelezea nini maana ya taasisi ya mtetezi wa mama. Taasisi ya mtetezi wa mama kwanza inamlenga mama na mtoto. Tunamlenga mama na mtoto kwenye masuala mazima ya haki za kibinadamu. Zamani walikuwa wanasema mwanamke hawezi kushika nafasi yoyote ile. Kwa hiyo gender ilikuwa high balance, walikuwa wanampa kipaumbele sana mwanaume kuliko mwanamke. Na ndio maana alipoingia Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengi walibeza na wakasema wanawake hawawezi, mpaka wakadiriki wakawa wanapotosha. Sasa sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama, kwa kuwa pia tunamlenga mama na mtoto, tukawa jukumu letu ni kumsemea mama pamoja na mtoto. Lakini kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye kinara anayepeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania, tukaona ni vizuri tuanze na yeye ili kuaminisha umma kuwa wanawake wanaweza. Mama Samia oye! Kwa hali ya yote tukaamua tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais. Lakini mbali kupitia na Mheshimiwa Rais kuna wanawake wengi ambao wameaminiwa. Tunaona kuna mawaziri, mfano waziri wa afya Ummy Mwalimu anafanya kazi vizuri sana. Lakini pia ukienda kwenye jinsia wazee na watoto yupo Gwajima anafanya pia kazi vizuri sana. Lakini pia kwenye chama kuna watu wameaminiwa pamoja na serikali. Kuna viongozi wengi ni wakuu wa mikoa, mfano tukienda Hanang kuna mkuu wa mkoa anaitwa Queen Sendiga anafanya vizuri na ameaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa sisi kama watetezi wa mama tukaona ni vizuri tuendelee kumsemea mama ili aendelee kuamini wanawake wengine na kuwapa nafasi kubwa ili waweze kutumikia nchi yetu kama ipasavyo. Mama Samia oye! Baada ya kutoa ufafanuzi huo kwenye swala zima la nini maana ya taasisi ya mtetezi wa mama, nadhani watu sasa wameelewa tunamtetea mwanamke ili kuwe na usawa wa kijinsia. Mwanamke pia ana uwezo wa kuongoza nchi, mwanamke pia ni shupavu, mwanamke pia ni jasiri, lakini mwanamke anaweza pia kuongoza njia pasipokuwa na nini? Pasipokuwa na njia. Mama Samia safi!
Safi.
Jambo lingine ambalo nimeona pia niweze kulizungumzia, sisi kazi yetu ni kumsaidia mama kumsemea yale ambayo vipofu wanajifanya waoni, lakini wanajizima data. Sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaonyesha yale mazuri yanayofanya Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Rukwa. Mkoa wetu wa Rukwa umekuwa na neema kubwa sana. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu hususan kwenye swala zima la transport, airport. Kwenye swala zima la airport tulikuwa na changamoto kubwa, tumelia kwa muda mrefu kuwa Rukwa hatuwezi kuwa na kiwanja cha kisasa cha ndege. Songwe pia walituzidi, lakini pia Katavi walituzidi. Sasa sisi tukahisi ni wanyonge, lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais ana utu na ana huruma na hapendelei, hagawi asilimia huku ziwe nyingi huku ziwe chache, amebalance. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkoa wetu wa Rukwa, fedha nyingi zilikuja zaidi ya bilioni 13 na kuendelea. Sasa hizi tuna ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kisasa ambacho kinagharimu fedha nyingi sana kama nilivyosema. Mama Samia oye! Lakini mbali na sekta ya airport, lakini kuna swala zima la uvuvi. Kwenye swala la uvuvi tumeshuhudia Mheshimiwa Rais amesadiki hadi kutoa pia boti za kisasa ambazo amezitoa kwa wavuvi wa hali ya chini, kwa maana kwamba waweze kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni sambamba na kuwapa mikopo yenye riba nafuu. Na riba zenyewe naweza nikasema ni kama hamna riba, ni riba ambayo ni ndogo sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, ameheshimisha sekta ya uvuvi ili watu waweze kuvua kihalali na wasivue kiharamu.
Tunashuhudia wilaya Kalambo amepeleka boti, lakini pia wilaya ya Sumbawanga vijijini amepeleka boti. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea Mheshimiwa Rais ili aendelee kutukumbuka zaidi na zaidi, na mwisho wa siku kazi izidi kufanyaje, izidi kuendelea. Mama Samia safi si safi? Safi. Nikija sekta ya afya, sekta ya afya Mheshimiwa Rais ametupendea sana Wanarukwa. Tunavyo vituo vingi vya afya vinavyogharimu gharama ya fedha nyingi sana, ambazo nikisema hata niseme hapa ni mabilioni mengi ya fedha ambayo nikisema niseme zaidi na zaidi watu watazidi kuchanganyikiwa. Ukienda pale hospitali ya Mazwi, Mazwi ni kama hospitali ambayo ni ya mkoa, inahudumia hadi wilaya za jirani, jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida kipindi cha nyuma. Lakini ukienda pia tuna hospitali ipo Isofu. Isofu kuna hospitali moja ya kisasa ambayo Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 500 kwenda mbele. Ukiangalia pia wilaya ya Kalambo na wilaya ya Nkasi kuna hospitali nyingi sana ambazo zimegharimu fedha zaidi ya milioni 450. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais ameshangaza Watanzania. Kwanza walikuwa hawaamini kulingana na jinsia alionao kuwa ni mwanamke, na wengi waliamini kuwa wanawake hawawezi. Sasa sisi kama Rukwa ameweza, mikoa mingine atashindwa kuweza. Mama Samia safi si safi? Safi. Lakini tukija kwenye swala mzima la miundombinu, mimi nilishangaa majuzi nilikuwa nasafiri natoka Kalambanzita nashuka ile barabara ya Ilemba. Mlima ulikuwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wanashindwa kutoka bonde la Ziwa Rukwa kufika Sumbawanga mjini kwa wakati, lakini tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais ameshusha ule mlima, umekuwa sasa saizi ni tambalale, zaidi ya bilioni 16 ziko pale. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Lakini si hapo, ukishuka Ntendo kuna barabara ya kushuka Muze, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupitika, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais amepeleka zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami, jambo ambalo ilikuwa ni ndoto, watu walikuwa wanahisi kama wanaigiza, lakini sasa hivi watu wanafanya kwa vitendo na Mheshimiwa Rais ameamua kufanya kazi kweli kweli. Ukipita pale utakuta kuna maskaveta anafanya kazi. Tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais anazidi kutuheshimisha mkoa wa Rukwa. Mama Samia safi si safi? Safi. Mbali na hapo, ukija mjini, zamani Sumbawanga mipango miji ilikuwa ovyo ovyo, lakini ukija mjini saa hizi kuna hali nzuri. Ukipita usiku ni kama mchana. Wakati vitu hivyo tulikuwa tunaviona tu kwenye mitandao, mfano Dar es Salaam na mikoa ambayo unakuta imeendelea, lakini Rukwa pia Mheshimiwa Rais ameamua kutujali na tunamshukuru Mungu mpaka tumepata vitu ambavyo hatukutegemea kuvipata. Tumepata taa, gari zinaongozwa kwa mataa, jambo ambalo kwa Rukwa ilikuwa ni kama ndoto. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, ameweza kutuheshimisha mkoa wa Rukwa. Kuna vitu vingi ambavyo ni vingi sana, nikisema nianze kuvielezea hapa tutafika mpaka kesho asubuhi, lakini kwa kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais, sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa tukasema tusibaki nyuma, tuweze kumshika mkono japo kwa udogo, kwa sababu tunatambua majukumu yake na tunatambua mchango wake kwenye nchi hii. Ameweza kuheshimisha pia swala zima la demokrasia. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu kufanya mikutano ya hadhara, walikuwa wanabaniwa pia vyama vya upinzani, lakini tunamshukuru Mungu anajiachia. Mama Samia oye! Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Ameendelea kuweka diplomasia iliyo imara, lakini pia ameendelea kuimarisha demokrasia. Watu wanajiachia, watu wanazungumza na wafanyie jambo lolote. Kwa kuwa mama ameamua kufanya kazi, sisi jukumu letu kama taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa ni kuhakikisha tunamlinda popote alipo, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kufanya kazi kwa bidii, mwisho wa siku tuweze kuyafikia malengo na nchi yetu izidi kuwa na amani na tulivu. Mama Samia safi si safi? Safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme nisiseme? Sema. Niseme nisiseme? Sema. Rukwa hakuna
Kilichosimama.
Sisi kama mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa tukaona ni vizuri pia tuweze pia kuungana na Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kumwombea, lakini mbali na kumwombea, sisi kama mkoa wa Rukwa tukasema 2025 mama asipate shida kabisa kwenye masuala ya fomu. Mama Samia oye! Oye! Sisi kama mtetezi wa mama, kwa niaba ya viongozi wote wa mkoa wa Rukwa, kwa mazuri ambayo ametushushia Mheshimiwa Rais, sisi tukaona si vibaya tumfanyie jambo ambalo naye atapata faraja ili aweze kupata nguvu katika kuweza kutimiza majukumu yake. Sisi kama mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa tumeamua kuendesha zoezi la kumchangia fomu 2025 asipate shida kwenye kuchukua fomu. Mama Samia safi! Rukwa kuna kilicho. Kwa sisi mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa tunaendelea na michango ya kuchangisha fomu na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumefikisha kiasi cha shilingi 300,000. Mama Samia oye! Oye!
Mtetezi oye!
Oye!
Tosha, tosha.
Anatosha. Tumeamua kumchangia kiasi cha shilingi 300,000 na hiki tutakitoa kwa utaratibu maalum. Tumeshawasiliana tayari na dasi, tutakiwasilisha sisi wenyewe Dodoma na tutafika tutamkabidhi. Na nitoe wito kwa wanarukwa wenye mapenzi ya dhati na Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa waendelee kumuunga mkono ili 2025 asiwe na hofu, asiwe na mashaka, sisi tunamuombea. Na kwenye swala la fomu kabisa naweza nikasema afute wazo, sisi tupo kwa ajili yake kumuunga mkono. Mama Samia oye! Mama Samia safi si safi? Rukwa hakuna kilicho Mwenyekiti Taifa Neema Karume oye!
Simama.
Baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Na tukio letu la kupeleka fedha za fomu Dodoma, tutashirikiana na katibu tawala wa wilaya ambapo ameahidi kutupa ushirikiano kwa 100%. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru sana, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, na kwa watakaotaka kujumuika nasi kwenye swala zima la michango tunawakaribisha sana, kwa sababu mama na watu wengi wanaompenda Rukwa sijapata kuona. Kwa sisi milango iko wazi, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili mwisho wa siku kazi ya nchi iendelee kuwa tulivu na amani na upendo na mshikamano. Baada ya kusema hayo machache, niseme asanteni sana waandishi wa habari, na tutaendelea kushirikiana zaidi na zaidi. Mtetezi wa mama,
Mama tosha, tumaini la Watanzania, Rukwa hakuna kilichosimama, mitano tena.
Na